Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nataka kuwahakikishia huu mradi ninaubeba mwenyewe. Ninaubeba ili kusudi tutoe shida ya maji kwa wananchi wa Same na wananchi wa Mwanga. Na nataka niwaambie hili halitanishinda. Hili halitanishinda, na ninamuomba Mungu anisaidie. Tumeweza mambo mengi ndugu zangu wa Mwanga. Tumeweza katika kipindi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria yakaenda mkoa wa Shinyanga, yameenda mpaka mkoa wa Tabora, yamefika mpaka Igunga, mamia ya kilomita. Hatuwezi tukayashindwa maji kuyatoa nyumba ya Mungu kuja kuyaleta hapa Mwanga. Utakuwa ni uzembe mkubwa wa serikali ninayoiongoza, na mimi sitaki nikubali hiyo. Mwanga oye! Mwanga oye! Kwa hiyo mwanga wa maji unakuja. Ninaomba mniamini, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mradi huu utakuwa wa wilaya zote mbili pamoja na wilaya za jirani. Bilioni 262 zipo. Kandarasi amefanya kazi ya asilimia 64 tu. Ameanza hii kazi kupewa tangu 2014-15. Alitakiwa akabidhi site 2017. Alitakiwa aanze kuwalipa wananchi wa Mwanga na Same aliowanyima maji katika kipindi cha miaka sasa tunaingia watatu. Mwanga oye! Mwanga tumekarabati hospitali ya Usangi na kituo cha afya cha Mwanga. Ninajua kuna masuala ya msingi ambayo mnayazungumza mnaokaa huku bondeni na mnaokaa mlimani, kwamba ukitaka kutibiwa lazima upande kwanza mlima. Sasa ukiwa unaumwa, labda unaumwa kifua, maana yake hutafika huko Usangi. Lakini najua pia mna jambo lenu lingine la ubaguzi mlilonalo hapa, kwamba wale ni Wasangi, wale ni wanani? Wagweno. Nasema uongo? Wakati mimi ninachojua wote ni Watanzania. Na Wagweno na Wasangi na Wachaga na Wasukuma, Wamasai, Wakurya, wote mko hapa. Lakini swala la msingi ni kwamba mnahitaji hospitali hapa. Kwa heshima ya Mzee Msuya, kwa heshima ya Tadeo, kwa heshima ya wananchi wa Mwanga, nitawajengea hospitali ya wilaya huku upande huu. Kwa hiyo kituo cha afya cha Mwanga tutakipromote kiwe hospitali ya wilaya. Na hakuna ubaya kwa wilaya moja kuwa na hospitali za wilaya mbili. Kwa hiyo hospitali ya wilaya kule Usangi itakuwepo na hospitali ya wilaya ya huku chini yote itakuwepo na itatibu watu wote katika maeneo yote. Mwanga oye! Ugweno oye! Usangi oye! Tanzania oye! Kwa hiyo hili wala nalo sio tatizo. Ninasema hapa hadharani, tumejenga hospitali za wilaya nyingi katika nchi nzima. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga vituo vya afya 487 katika nchi nzima. Tumejenga dispensary au zahanati katika nchi nzima 1198. Kwa hiyo siwezi nikakosa hela kwenye nchi hii tajiri ambazo tumebana hela na kwa mafisadi.
Tukashindwa kupata pesa milioni 400 au ngapi au milioni 500, tukaipandisha hadhi kituo cha afya cha Mwanga ili mambo yote yawe yanafanyika hapa. Mwanga oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.